Bwana, umeona kile kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimekiona na niseme tu kwanza mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli tulikuwa tukisubiri kuweza kuviona.
Ndio. Ndio.
Sasa this time tumeweza kukiona tena wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia matumaini na vinaonesha kwamba huenda safari ambayo Harmonize alikuwa akingojea kwa muda mrefu sasa inaweza ikawa imeshafika.
Ndio, alafu kipindi ambapo asubuhi nilifika hapa ofisini, kitu cha kwanza ambacho nilianza kukifanya ilikuwa ni kuitazama ngoma ya TUNDAMANI pamoja na Harmonize.
Ndio. Yeah.
By the way wameachia ngoma kali eh?
Yeah, ndio.
Umebahatika kukutana nayo?
Yeah, nimebahatika kuiona.
Ndio. Ni moja kati ya ngoma kali ambayo pengine itafanya mapinduzi, lakini mimi sikuanza kufuatilia swala la KAJALA, kumbe na lenyewe ni swala ambalo liko hot this time around, na pengine kwa hicho ambacho kimetokea limeweza kutengeneza picha tofauti tofauti. Sasa watu hawakutegemea kama ingekuwa mapema hivi mzee baba.
Ya, watu hawakutegemea ni kutokana na kwamba ule ugumu ambao tulikuwa tunaona KAJALA akiendelea kuuweka, hususan katika posti zake ambazo alikuwa akizisindikiza na caption ambazo zilikuwa zinazua utata kidogo.
Ndio. Tata tata.
Watu wamevumilia kwa muda mrefu, lakini pia wengi hawakuamini na hawaamini kwa sababu tu ya ule msimamo wa KAJALA ambao alikuwa akiuonyesha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Licha ya kwamba alikuwa akiletewa vitu mbalimbali kama mazawadi, magari, nini, lakini hakuwahi kurespondi kama ambavyo hata tulishawahi kushuhudia.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa inatia watu wasiwasi na kuwapa ugumu kuona kwamba hiki ambacho Harmonize anakifanya kuja kupata matokeo yake itakuwa ni ngumu.
Ndio.
Lakini cha kushangaza leo tumeweza kushuhudia mambo tofauti kabisa ambayo kila mtazamaji, kila shabiki akiyatazama anaweza kuona kwamba lile jambo ambalo alikuwa analiona kuwa gumu tayari mambo yake yamesharahisika na kwamba muda sio mrefu tunaweza kusikia mambo mapya.
Tunaweza kusikia mambo yanakuwa poa eh.
Ya, ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, tunajua KAJALA ameanza kulainika taratibu taratibu eh.
Ya, ndio.
Tulishamsogeza na vitu vyote ambavyo vilihappen kwa nyuma ambavyo Harmonize jeshi alivifanya kwa nyuma, lakini hapa katikati mambo yameanza kuwa mazuri taratibu. Yamekuwa mazuri taratibu kivipi? Tunajua Harmonize alivyofanya vile vitu vyake vyote, juhudi zake zote kufanya kile ambacho alistahili kukifanya. Mwanadada KAJALA mwanzoni tuliona ameanza na hatua ya kwanza ya kumwani block kwa mtandao wa Instagram, kwa maana ya kuweza kumfungulia njia zote za mawasiliano zikarudi kama awali.
Ya, ndio. Ndio.
Kilichofuata, Harmonize akamposti KAJALA kwa kuandika kwamba ndiye mwanamke wa maisha yake, ana uwezekano wa kutafuta mwanamke mwingine, na akawa amemtag. Hiyo ikatupa uhalisia kwamba amemwani block.
Ya, ndio.
Lakini pia Harmonize akapata chance ya kwenda kulike picha ya KAJALA, hiyo ndio ikaashiria kabisa kwamba this time around amemwani block na amemtag, amelike na ikaonekana ile like.
Ya.
Lakini pia Harmonize akapost kupitia katika Insta story kwa faida ya mtazamaji. Sasa hapa hivi tumchambulie vizuri.
Ndio, ya.
Akapost kupitia Insta story kwamba sasa hivi ana furaha sana na anategemea kuachia ngoma kali. Baada ya hapo Harmonize akaposti tena post nyingine tata kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anategemea kuwa mazoezini na mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio.
Na kunacho kitu pia ambacho kimeweza kufanyika mapema hii leo kwa Stan Bakora, pia moja kati ya watu wa karibu na Harmonize pamoja na KAJALA, ameweza kuthibitisha pia.
Ya, ndio, tunafahamu hilo.
Baadaye tutamsogeza mtazamaji wetu. Pengine huu mlainiko wa KAJALA huu umechagizwa na nini?
Kwa hiki ambacho tunakiona kwa KAJALA, naweza kusema kwamba ni baadhi ya vitu tuseme au ni mchakato mzima ambao Harmonize aliweza kuanzisha, lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho nahisi kimeweza kuchochea huu mlainiko labda ni lile swala la Harmonize kuweza kujishusha kwanza kama mwanaume na kuanguka na kutambua kwamba kuna pahala nilikosea na sio pengine ni kwa KAJALA kwamba niliweza kumkosea.
Ndio. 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 Ndio.
So this time nataka kuomba samahani.
Ndio.
Amepita sehemu nyingi, amezunguka kote, lakini at the end amerudi pale pale kwenye starting point. Ndio kitu cha msingi ambacho kimeweza kuanzia kwa KAJALA kuweza kumlainisha.
Ndio.
Nikiwa na maana ya kwamba ile kujishusha kwa Harmonize kuliweza kumpa credit sana.
Ndio.
Lakini sio tu kujishusha, ila kwenda public na kuweza kuongea mbele za watu kwamba nilifanya moja mbili tatu, nilikosea, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kukosea.
Yeah.
Lakini najua mimi ndio niliwahi kujitetea katika mitandao, lakini mwanamke wangu hata siku moja hakuwahi kutoka. Hicho ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho Harmonize aliweza kukifanya na ikawa kimempa credit for the first time.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia Issue ambazo alikuwa akizifanya kama kuweka mabango barabarani, ya ile inaongeza thamani kidogo ya mapenzi, hasa kwa mtu ambaye ya mtu anaamini kabisa kwamba this time kumbe nimepata mtu ambaye kimsingi ananikubali, ananipenda na wala haufii chochote.
Yeah. Barabarani lile bango. Ndio, ndio. Mwanamke anakuwa anaamini eh. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kuchagiza ni zile zawadi, zile kupewa kwa zawadi kama lenses ya tumeona
Ya magoldi yale renji.
kama mwanadada mwenyewe amesha kuthibitisha kwamba zile ni gari za ndoto zake, alafu anatokea mtu anakupatia gari zile za ndoto zako. Kwa hiyo ni mara chache sana kuona mtu akiwa anakataa kupewa vile vitu ambavyo yeye anaviadmire kuwa navyo katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kusema sababu zote hizo tatu na nyingine nyingi zaidi ndo zimefanya au zimechochea mwanadada KAJALA aweze kulainisha moyo wake na kuweza kukubali tena ya kurudi kwa Harmonize.
Ndio. Ndio. Na aweze kukubali na kurudi kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Yeah.
Bana, hicho ni kitu kikubwa, lakini pia ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukipenda kupitia katika ukurasa, kupitia katika kurasa zao za Instagram.
Ndio.
Tunajua mapema leo mtu mzima Stan Bakora, last time tulizungumzia kuhusiana na Stan Bakora, kitu ambacho amekifanya kuhusiana na penzi la KAJALA.
Yeah, tulizungumzia na kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wakichochea au walikuwa wakipenda kuona penzi la Harmonize pamoja na KAJALA linaweza kurudi ni mtu mzima Stan Bakora.
Ndio. Ndio. Na KAJALA. Ndio, ndio.
Ni moja kati ya watu ambao kimsingi walitoa support yao kubwa kwa Harmonize na tukumbuke kwanza kipindi cha nyuma wakati Harmonize alipokuwa blocked.
Ndio, ndio.
Mtu ambaye alikuwa akimfikishia habari kimsingi alikuwa ni Stan Bakora kwa sababu ya
Ni Stan Bakora alikuwa akimfikishia KAJALA, lakini pia alikuwa akizileta kwa Harmonize kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika.
kwa Harmonize, ndio. Ya kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wame play part kubwa sana katika kuweza kurudisha penzi la Harmonize na KAJALA pia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sasa leo kwa ujumbe ambao ameuposti mtu mzima Stan Bakora unaashiria wazi kabisa kwamba tayari kile ambacho walikuwa wanakiomba kimeweza kukamilika.
Ndio.
Lakini pia Harmonize amepita kwenye ukurasa wake wa Instagram na akamjibu Stan Bakora na kumwambia kwamba watakaokaa meza kuu mbele pale, kwamba Stan Bakora ni mmoja kati ya watu ambao watakaa mbele kwenye harusi yao bila shaka.
Ndio.
Lakini Stan Bakora akamjibu Harmonize akasema limeisha hilo tembo, ifike tu mzee wangu. Anategemea siku ifike, siku ya harusi. Pengine tutegemea harusi hapa katikati.
Ya, tutegemee kitu kikubwa, lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha katika majibu ya Harmonize ni hiyo issue ya kuweza kumjibu na kumwambia kwamba moja kati ya watu ambao watakuwa katika high table.
Ndio, ndio.
Ikumbuke kwamba Stan Bakora ni moja kati ya watu walio play part kubwa sana ya kuweza ya kwa hiyo anachokifanya Harmonize ni kurudisha shukrani kwa sababu imekuwa ni kama vita sasa.
Part kubwa. Sasa Harmonize anataka kuwaheshimisha. Ndio.
Swala la issue ya mahusiano yake watu wengi waliliingilia na kutaka yaweze kurudi, akiwemo mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakipambana ni Stan Bakora.
Ndio aweze kurudi kama awali.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, kwanza ni kumpa credit Stan Bakora, lakini pia ku appreciate kile ambacho ameweza kukifanya kwa ajili ya Harmonize.
Ndio. Bakora ndio. Sawa sawa. Sasa kikubwa ambacho tutakitegemea, tunategemea mtazamaji wetu tutakuwa na maoni yako. Utadropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. We got no more words to say. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bello.